Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema vikao vya masuala ya muungano vinaendeshwa kirafiki kama ndugu wawili ambao wamekaa na kujadili mambo yao. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa ufunguzi wa kikao cha kamati ya pamoja ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania CMT na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar CMZ kujadili masuala ya muungano.
Na nadhani ndivyo mlivyofanya mpaka kufikia hapa. Kuna mambo mengi ambayo tulifanikiwa huko nyuma, lakini kuna mengi ambayo yamebaki yanasubiri tuyatolee maamuzi. Kwa labda nisiseme mengi, mawaziri wengi hasa kwa upande wetu wa CMT, wengine wageni kwenye vikao hivi, karibuni sana, lakini nadhani leo mmepata experience haya mambo yanavyoendeshwa. It's more kidugu, siasa imo kidogo, utaalamu umo, na wakati mwingine tunang'ang'ana sana kwenye sheria zetu, hatupati ufumbuzi. Siasa ikiingia, ufumbuzi unapatikana. Kwa mfano suala la umeme lililopatikana juzi, mpaka political will imefanya kazi ndio tumepata solution, lakini huko nyuma tulishavutana miaka na miaka, hakuna kilichopatikana. So nasema hivi kuonesha kwamba vikao hivi vina mambo mchanganyiko, si sheria tu na katiba peke yake zinazofanya kazi, kuna mengine considerations zingine zinabidi ziingie ili kuwa na way through.
Kwa upande wake, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa William Lukuvi alikabidhi kiwanja chenye ukubwa wa ekari 30 kilichopo kwenye eneo la mji wa serikali Dodoma kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar bila gharama yoyote kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Katika eneo hili nililoagizwa kutoa la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, leo ninayo furaha ya kukabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais kiwanja katika chenye namba 74 kwenye block AG kwenye eneo lile la mji wa serikali. Hiki kiwanja kina square mita 121,698,000, 121,698,000. Maana yake ni ekari 30. Ni kikubwa sawa na viwanja vilivyotolewa kwa wizara 10 za bara. Kwa hiyo naomba na kiwanja hiki kama ilivyo desturi, Mheshimiwa Rais alisema nikabidhi bila gharama yoyote. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikabidhi hati ya umiliki wa kiwanja hicho chenye ukubwa wa ekari 30 kilichopo mji wa serikali Dodoma kwa makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Idi. Kikao hicho cha kamati ya pamoja ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania CMT na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar CMZ kujadili masuala ya muungano kilihudhuriwa na mawaziri wa serikali zote mbili pamoja na makatibu wakuu na timu ya wataalamu.
Na vikao hivi huwa ni vya kujadili issues, na uzuri wa kikao hiki kikubwa ni kwamba tayari wataalamu walishakaa, makatibu wakuu walishakaa, mawaziri mlishaona kazi iliyofanywa na timu za wataalamu. Kwa hiyo tunapokuja hapa ni kuulizana, mnapowasilisha hapa, hili mmekubaliana ndio, tunatiki ndio, tunasubiri utekelezaji. Lile ambalo halikukubaliana tunazituma tena timu zetu, technical team, zikalifanyie kazi tena ili walilete kwenye kikao kingine. Lakini pia kuna yale ambayo mtasema, na nadhani yapo, mtasema kwamba haya tuliyashafanyia kazi miaka tele nyuma, hatujafika popote, sasa tunayaacha ngazi za juu mtuamulie. Kuna ya aina hiyo pia tutapokea, na sisi tutapokea ngazi za juu, labda tutawasiliana na tutashusha mrejesho. Lakini niseme vikao hivi vyote kuanzia technical team, mawaziri, makatibu wakuu, vinaendeshwa very friendly, very friendly, kama ndugu wawili wamekaa wanajadili issue zao.